Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu mambo ya Kiafrika, na leo nakwenda kukuonyesha kazi ya magunzi haya. Haya ni magunzi haya ni magunzi. Magunzi yanatokana na mahindi. Ukipukuchua mahindi, kile kinachobaki kinakuwa ni gunzi. Sasa haya magunzi zamani, bana, kuna watu walikuwa wanatumia haya kuendea maliwatoni. Kwa hiyo wanatumia haya kujitawaza, kiufupi niseme wazi, haya magunzi haya moja ya kazi zake ilikuwa hiyo. Kazi zake nyingine za haya magunzi ni kwenye kupasi nguo, kwa maana ya zile pasi ambazo zinatumia mkaa. Haya magunzi yanawekwa jikoni, yakishatoa mkaa, ule mkaa ndo unawekwa kwenye nini? Kwenye pasi. Kule ndo kinanibwa kichoki kibaki hapo.
Moto.
Mama anaenda kuangalia moto unaweka jikoni huko sana. Kwa nataka kacheki. Kwa hiyo haya magunzi pia tulikuwa tunayatumia katika kutengeneza mkaa ambao unaweka kwenye pasi ile ya mkaa kwa ajili ya kunyoshea nguo za shule na nini. Na kazi ya tatu ambayo iko inaungana na hiyo hiyo ya mkaa ni kwamba haya yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo haya ni kama ni mbadala wa kuni. Na especially haya tulikuwa tukishapukuchua mahindi kama hivi, tunayaweka sehemu, tunahifadhi hata kwenye gunia lingine au hapo ndani kabisa tunayaweka pale sehemu ambayo hayawezi kunyeshewa na mvua. Kipindi hichi ni cha kiangazi. Kwa hiyo yanakaa mahali ndani ambako hayawezi kunyeshewa. Ikifika wakati wa mvua zile za vuli au masika ambapo kuni inakuwa ni changamoto kweli kweli, basi haya magunzi ndio yanakuwa yanatumika kwa ajili ya kupikia vyakula mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni kazi za magunzi. Najua ile ya kwanza imekuchekesha sana, lakini ukweli ndio huo. Haya tulikuwa tunahifadhi mahali. Baadhi ya watu pia walikuwa wanatumia haya kwa ajili ya kuendea maliwatoni. Kwa hiyo hiyo ndiyo Afrika. Mapi African Channel. Hakikisha una subscribe, una like na una share makala hii ili wengi waweze kujua vitu hivi ambavyo huvipati sehemu nyingine kirahisi, kutoka kijijini hapa Rombo, Kilimanjaro, Tanzania, Africa. Yep. Okay, bye bye.